Wahudumu kadhaa wa nyumbani katika kaunti ya Nairobi wameungana kuanzisha chama ambacho kitatetea maslahi yao kutokana na changamoto zinazowakumba katika mazingira yao ya kikazi. Chama hicho kwa jina Yaya Mwema kinanuiwa kuwapa uwezo wa kuwahudumu ama wahudumu wa nyumbani, kuwapa mafunzo kuhusu matarajio ya kikazi na uwekezaji. Kufikia sasa chama hicho kilichozinduliwa mwishoni mwa juma kina wanachama 700.
Msichana akikwambia story yake, ati baba jana alirudi kwa nyumba akaniambia hivi na hivi, ni bosi wake mbaba. Usipofanya unaambiwa kanya, ukifanya saa 6 usiku unaambiwa kanya. Imagine. Pia sisi ni binadamu. Mwezi wa Disemba umefika next month, si ndio? Utasikia umalize 3 days huku umerudi. Umeona familia yako saa ngapi? Mtoto hata hakujui. Mimi hata mtoto wangu ananiitanga jina. Mtoto wangu saa hizi mimi ananiitanga Cynthia Kusudi. Haezi niita mama. Juu anijui naendanga huko namaliza 3 days. Namwambia Judy bye. Na hivyo ndio imeenda. Ukiingia Nairobi hakuna tena kutoka.
I'm more concerned about their economic empowerment. These are people with consistent but generally meager earnings. But now what can be done both at government level, at development partners level, to ensure that their earnings just don't end up being spent? How can we develop a savings culture for the house managers?
Wasichana tutafanya kitu inaitwa training. Training ni ile kuwafanya wajue venye jinsi ya kufanya kazi yao vizuri kwa nyumba, jinsi ya kupika, jinsi ya kutake care hao watoto wa huyo mwajiri wake. Wakishajifunza mambo kama hayo, alafu tutakuwa na kustrike a balance between employer, tutakuwa na open reconciliation.
Tumelaunch hii association ya Mwema kwa na wako under ya Boda Boda Safety Association of Kenya. Juu aim yetu kubwa ni kuwa empower, kuhakikisha kwamba tunawalea vile tumelea wana bodaboda mpaka wakajulikana na serikali, tumewalea mpaka wameanza kupata mapartners wa kuwasaidia. Sisi tutahakikisha tumesimama na hawa wasichana wa nyumba kuhakikisha kwamba wanakuja pamoja, wanapata mafunzo yale ambayo yanatakikana.
Taka zende mbali na mshukuru Mola kwa hiki kipaji, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Sasa.